Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darasa yetu fupi ambayo tunaitoa kila baada ya swala ya Isha katika siku ya Alhamisi na Ijumaa. Darasa hii imebeba anwani inayosema ujue Ushia kupitia vitabu vyao, na tupo katika sehemu ya pili baada ya kumaliza sehemu ya kwanza ambayo tulikuwa tumesoma maana ya Shia. Shia ni nani? Baada ya kufahamu Shia ni nani kwa mujibu wa maelezo ya wanaochuoni wao wenyewe, tukaja katika sehemu ya pili, ni nani aliyeuanzisha Ushia? Nani alianzisha Ushia? Tukasema katika hili jambo la nani kaanzisha Ushia kuna rai tofauti tofauti au kuna kauli tofauti tofauti, lakini sisi tumekusanya kauli tatu. Kauli ya kwanza, Ushia ulianzishwa na nani? Kauli ya kwanza, nani alianzisha Ushia? Alianzisha Allah baada ya kumuumba Adam. Yaani wao mashia wana vitabu vyao wanaeleza kwamba alianzisha Ushia ni nani? Ni Allah. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, nani ameanzisha Ushia? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume ndio kaanzisha Ushia. Na kauli ya tatu, nani kaanzisha Ushia? Abdullah bin Saba. Hizi ni kauli tatu ambazo haziafikiani. Yaani hakuna kauli moja inaafikiana na kauli nyingine. Sasa sisi tutachambua kauli moja baada ya nyingine. Tukaanza na kauli ya kwanza, tukasema kwamba katika vitabu vya Kishia wenyewe wa Mashia wanavyosema, wanawachuoni wao wanasema hivi, hadithi zilizokuja kuelezea kwamba Allah ndiye mwanzilishi wa Ushia, yani Allah ndo kaanzisha Ushia mwenyewe, ni zaidi ya hadithi 100. Mimi nikawaambia hivi, mimi nitawasomea hadithi 10, alafu msipotosheka mtaniambia niongezee zingine 10. Sawa? Sasa tukasoma hadithi ya kwanza katika wiki iliyopita. Leo tutasoma hadithi ya pili. Ile hadithi ya kesho kidogo ni ndefu, sidhani kama tutaimaliza yote. Hadithi ya kesho, hadithi ya tatu ni ndefu kidogo, ile tutaisoma hivyo hivyo na urefu wake, tutakapoishia ndo hapo hapo. Malengo makubwa ya kuzungumza haya, kwanza sisi hatuafikiani nayo, sawa? Sisi hatuafikiani nayo. Sisi tunauelezea ule Ushia ulioko ndani ya vitabu ili Waislamu ambao wanadhania Ushia ni dhehebu katika madhehebu ya dini ya Kiislamu wajue ya kwamba Ushia ni dini inayojitegemea. Wafahamu tu Ushia ni dini inayojitegemea peke yake, kama vile dini zingine, kama kuna Uyahudi, kuna Unasara, kuna Uislamu, kuna upagani, sawa? Kuna Mabudha, madini ya Kihindi huko mengi mengi. Ni dini inayojitegemea peke yake, isipokuwa tu inashabihiana na dini ya Kiislamu katika baadhi ya nini ya mambo, ule muonekano wao, Mazungumzo yao kama wanampenda sana Mtume, wanampenda sana Ali, lakini wao si katika sisi, na sisi hatutorudi nyuma, tutaendelea kuzungumza hivi hivi mpaka pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuondoa katika huu mgongo wa ardhi. Na nyinyi Waislamu mtambue, muwe ni mabalozi kwa watu wengine, ndugu zenu, jamaa zenu ambao wameathirika na ushia. Tukisema ushia umeanzishwa na Allah, sawa, kuna maana mbili. Maana ya kwanza, asili ya ushia, sawa, asili ya nini ya ushia alianzisha Allah yeye mwenyewe, au huenda itikadi za kishia alizianzisha Allah yeye mwenyewe. Hili la pili ni gumu kidogo kulikubali, wao wenyewe pia hawezi nini kulikubali kulingana na itikadi zao zilivyokuwa ni chafu. Kwa huenda ikawa wanakusudia wao kwamba ule msingi wa ushia aliuasisi nani? Allah yeye mwenyewe siku alipoumba Adam. Na tulizungumza katika darasa zilizopita, unapozungumza ushia basi kuna nukta nne unakuwa unazigusa, ndio nukta mama, na zingine zinafuata. Swali la kwanza tulisema ni nini? Ufuasi, kwamba wao wanadai ni wafuasi wa Ali na kizazi chake. Jambo la pili, uimamu au ukhalifa. Wanadai kwamba uimamu baada ya mtume ni wa Ali bin Abi Talib, na uimamu ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Yaani kuamini uimamu ni lazima, sio khiari. Sio kuamini uimamu tu, kuamini ya kwamba Ali ni imamu baada ya mtume, ni khalifa baada ya mtume, ni lazima, sio khiari. Na asiyeamini hivyo ni kafiri, sio Muislamu. Sawa? Kwa ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kama vile kuamini ya kwamba swala ni nguzo katika nguzo za Uislamu ni khiari. So, lazima uamini hivyo. Yoyote atakayesema ya kwamba hamna swala si katika nguzo za Uislamu anakufuru. Kuna wao wakasema ya kwamba kuamini maimamu 12 ni nguzo katika nguzo za dini. Jambo la tatu tukasema ni kitu gani? Kuwakanusha, kukanusha, sawa. Yaani wewe haitoshi uamini tu kwamba Ali ni kiongozi baada ya mtume. Lazima ukanushe kwamba Abubakari hakufaa kuwa kiongozi, wala si kiongozi wa Kiislamu, wala Umar wala Uthman wala yoyote katika viongozi waliowahi kutawala duniani. Yaani kiongozi wako, kiongozi wa aina yoyote, maadam si katika watoto wa Ali, huyo hafai. Hata rais wako pia hafai, sio kiongozi. Mshaelewa? Na jambo la nne tukasema ni kitu gani? Kuwatukana masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwakataa na kuwakufurisha, kuwalaani na kuwazungumza kwa ubaya. Haya mambo manne haya, kiini cha ushia kinazunguka hapo. Yaani ukitaka kumjua mshia wa aina yote, hata kama atajificha, dugusia vitu vinne afu zungumza kinyume chake. Yaani wewe sema tu ya kwamba mimi ni mfuasi wa masahaba wa Mtume, masahaba wote wa Mtume mimi ninawafuata. Kama Shia yupo lazima tatia neno tu, hawezi kulikubali hilo. Zungumza kwamba kiongozi baada ya Mtume Muhammad ni Abubakar, Umar na Uthman, kisha nafuata Ali, lazima atazungumza mshia. Na kadhia ya kuwakubali hawa viongozi na kadhia ya kuwazungumza vizuri masahaba. Sasa tunapozungumza ushia, ina maana kwamba ushia ulianza lini? Tunakusudia kwamba hizi fikra hizi ambazo zimekusanya katika hizi nukta nne ambazo nimezizungumza, hizi fikra hizi ni nani aliyezianzisha? Kwa sababu katika Uislamu hazipo. Katika madhehebu yoyote ya Kiislamu huwezi kukuta fikra hizo. Katika Uislamu ni nani aliyezianzisha? Kwa hiyo wao wanasema, wao wenyewe wamekhtalifiana, wao mashia wenyewe ni fikra hizi wamekhtalifiana, fikra hizi zilianza lini? Kundi katika wao wanasema ya kwamba hizi fikra zilianza baada ya Allah kumuumba Adam alayhi salam.
Alipochukua ahadi kwa viumbe wake, hapo ndipo alipotangaza rasmi ya kwamba Ali ni kiongozi baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini wengine wakalipinga hilo. Sasa tukirudi katika darasa yetu leo, tunasoma riwaya ya pili kwenye kile kile kitabu chetu kile ambacho tulianza nacho katika darasa iliyopita kwenye riwaya ya kwanza, Al-Amali cha Sheikh Taifa Abu Ja'far Muhammad ibn al-Hasan At-Tusi alifariki mwaka 460. Haya, katika majlisi ya tisa ukurasa wa 232 mpaka ukurasa wa 233, hadithi nambari 4, kwa sababu huyu bwana yeye anapokea riwaya kwa sanadi zake. Akasema akhbarana Muhammad ibn Muhammad qala akhbarani al-Muzaffar ibn Muhammad qala akhbarana Abu Bakr Muhammad ibn Ahmad ibn Abi Thalj qala hadathana Ahmad ibn Muhammad ibn Musa al-Hashimi قال حدثنا محمد بن عبد الله الزراري عن أبيه عن الحسن بن محبوب عن أبي زكريا الموصلي عن جابر عن أبي جعفر عن أبيه عن جده. Sawa. Kwa maana hii pia ni kauli ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi qala li Ali, kwamba Mtume alimwambia Ali. Sasa sikilizeni hivi vituko vya leo. Sawa? Sikilizeni vituko vya leo. Kuna hadithi tukisisoma humu unaweza kujiuliza, hivi kipindi huyu anaandika hichi kitabu alikuwa na akili timamu au alikuwa akili zimeruka? Na hii chapa imetoka Iran. Hii ni chapa ya muassasatu, wanasema muassasatu al-bi'tha litibaati wan-nashr wat-tawzi', ambayo inapatikana Qum, Iran. Qum, Iran, muassasatu al-bi'tha ndio imechapisha kitabu hiki. Kitabu kimetoka Iran hiki. Sawa? Hii ni chapa ya Irani, makao makuu ya Ushia duniani. Sawa? Sasa wanasema uongo, sisi hatuamini haya mambo. Sisi Ahlus Sunna hatukubali kabisa. Lakini wao kwenye kitabu hiki kwa sanadi hii tuliyoitaja, anasema qala Rasulullah li Ali, Mtume alisema kumwambia Ali, anta alladhi, anamwambia Ali hivyo, anta alladhi, wewe ndiye ambaye ihtajja Allahu bik, ihtajja Allahu bik, Allah alikufanya wewe kuwa ni hujja fi ibtidaihi alkhalqa, katika kuanza kwake kuumba viumbe. Sawa? Haithu aqamahum ashbaha, wakati alipowasimamisha wao wakiwa bado ni roho. Sawa? Ni mbegu, bado ni roho, hawajaumbwa bado. Unajua maana ya kufanya kuwa ni hujja? Hujja kisheria ni kitu ambacho Allah amekileta kukuthibitishia wewe, sawa, ukweli wa dini ya Kiislamu, ukweli wa mitume, sawa, ukweli wa Allah, ukubwa wa Allah, uwezo wa Allah. Kile kitu kile kinabainisha hilo jambo. Wewe unapokuwa umekataa, siku ya kiyama unakosa utetezi. Simeelewa maana ya hujja? Mfano, mtume ni hujja. Allah amemleta mtume akabainisha sheria, akafundisha dini, akafundisha watu Qur'ani, akaiweka wazi Qur'ani kiasi ambacho wewe utamjua Allah, utaamini siku ya kiyama, utafahamu moto, utafahamu kupitia nini? Qur'ani. Kwa ule ujaji wa mtume ni hujja kwa watu. Qur'ani hii ni hujja kwetu sisi.
Kwa maana baada ya kuletwa Qur'ani, wewe huna sehemu ya kujitetea siku ya Kiyama. Tumeshaelewa mpaka hapo? Sasa Ali anamwambia Mtume, anamwambia Ali hivi, anta alladhi ihtajja Allahu bik, wewe ndiye ambaye Allah alikufanya kuwa ni hoja. Kwa maana uwepo wa Ali, uwepo wa nani? Wa Ali yatosha wewe kuingia motoni utapokuwa umemkataa. Yani Ali ndiyo haki, sawa? Ali ndiyo kila kitu. Ali ni kama vile Qur'ani. Uwepo wa Qur'ani inasomeshwa, inafundishwa, halafu wewe ukawa haujui kusoma Qur'ani, eh? Wewe haujui dini, haujui kuswali, haujui kufanya chochote katika dini yako, siku ya Kiyama hautopata sababu kukimbilia. Ukimwambia Allah, bana mimi nilikuwa si swali kwa sababu nilikuwa sijui kuswali, utaambiwa Qur'ani ililetwa, sunna za mtume zililetwa, kwa nini wewe ulikuwa hujui? Kwa zile sunna za mtume na Qur'ani inakuwa ni hujja kwetu sisi. Mshaelewa maana ya hujja? Sasa mtume anamwambia Ali hivi, wewe Allah alikufanya kuwa ni hujja kwa viumbe wake. Ina maana ya kwamba upatikanaji wa Ali katika hii dunia, sisi hatuna mahala pa kukimbilia siku ya Kiyama. Tutakapoulizwa ulimkubali Ali ama ulimkataa, uliamini Ali ni khalifa baada ya mtume ama ulikataa? Sisi ahlu sunna ambao tumekataa kwamba Ali si khalifa baada ya mtume, siku ya Kiyama hatuna pa kukimbilia. Muelewe hivyo ahlu sunna, hamna pa kukimbilia, kwa sababu Ali ndiyo hujja. Alikuwa hujja wakati gani? Pale Allah alipoanza kuumba viumbe wake, alipowasimamisha wale, aliwakusanya viumbe wote wakiwa bado ni roho, yani bado ni manii, bado ni mbegu. Alipowasimamisha pale, alipowakusanya wote kwa pamoja, faqala lahum, Allah akawaambia hawa viumbe, alastu birabbikum? Tukaulizwa, mimi sio Mola wenu mlezi? Qala, viumbe wakasema bala. Kwa nini ya Rabbi, wewe ndio Mola wetu mlezi? Qala, Allah akasema tena, wa Muhammadun rasuli, takdiri yake alaysa Muhammadun rasuli, sawa, hivi Muhammad sio mtume wangu? Qalu, wakasema wale viumbe, bala. Kwa nini ya Rabbi, Muhammad ni mtume wako? Qala, akasema wa Ali ibn Abi Talib wasiyyi, hivi Ali ibn Abi Talib si wasi wangu? Pale sasa viumbe wakarudi nyuma kidogo. Fa aba al-khalqu jami'an, viumbe wote pale wakakataa, illa istikbaran, si labda walikataa kwa sababu istikbaran, isipokuwa tu ni kukufanya kiburi, watuwan, na kujiweka juu, min wilayatika, kwenye kuukataa uongozi wako, illa nafarun qalil, isipokuwa kikundi kidogo cha watu, ndo mashia sasa hao wakakubali. Wa hum aqallul qalil, na wao ni wachache katika wachache mno. Na ndio maana nakwambia, ndio maana mashia duniani wachache. Na kweli duniani mashia ni wachache. Huwezi kufanisha mashia na Ahlus Sunna duniani, haiwezekani. Ahlus Sunna duniani ni wengi, sawa, kuliko mashia. Wa hum ashabul yamin, na hao ndio ashabul yamin. Kule kwenye Qur'an ukisoma wa ashabul yamin, si ndio? Ndio hao mashia. Sio nirudie tena hapa. Allah aliuliza, alastu bi rabbikum, hivi mimi sio Mola wenu mlezi? Tukasema bala, ndiyo, wewe ni Mola wetu mlezi. Wa Muhammadun rasuli, Na Muhammad ni mtume wangu? Tukasema bala, ndiyo ya Rabbi, Muhammad ni mtume wako. Wa Ali ibn Abi Talib, wa Ali ibn Abi Talib wasiyyi, na Ali ibn Abi Talib sio wasi wangu. Tunafahamu maana ya wasi, tumesoma katika hadithi iliyopita huko, sawa? Hadithi iliyopita kwamba mtume aliambiwa hivi na Allah, toa usia. Ni utoa usia kwa nani? Akaambiwa hivi, mpe usia Ali bin Abi Talib, kwa sababu usia wa Ali, huo usia huo unaomhusu Ali, mimi nimeshauzungumza kwenye vitabu vilivyotangulia huko, na manabii wote wanaojua huo usia. Kwa hiyo wewe mtume, toa usia mapema. Usia gani? Toa usia kwamba wewe ukifa kiongozi baada yako ni nani? Ni Ali bin Abi Talib. Sasa huo usia tuliosoma katika darasa iliyopita ndio hapa Allah anauliza, anatuambia sisi sasa viumbe, hivi Ali sio wasi wangu mimi? Sisi tukasema hapana. Hii na Ali pia tumkubali hapa hapa. Fa abal khalqu jami'an, viumbe wote pale wakakataa, wakamkatalia Allah, hapana, si tumkubali Ali. Tena wakakataa istikbaran wa utuwan, kwa kuleta kiburi. Sasa sisi na Ibilisi tofauti yetu ni maana kosa la Ibilisi ni kiburi mbele ya nani? Mbele ya Allah. Ukiburi tu. Kwa hiyo sisi pia ni kama vile Ibilisi, kwa maana tumekataa amri ya Allah kwa kiburi na kujiweka juu na kuukataa wilayatika, kuukataa uongozi wa Ali. Kwa maana sisi tukakataa kwamba hapana, Ali si kiongozi baada ya mtume, tukakataa siku hiyo. Illa nafarun qalil, isipokuwa kundi dogo, kundi dogo. Wahum, na hao waliokubali siku hiyo, aqallul qalil, ni watu wachache katika wale wachache. Wahum ashabul yamin, na hao ndio ashabul yamin. Katika hadithi hii, naam. Katika hadithi hii uthibitisho ni kwamba utawala wa Ali bin Abi Talib ulitangazwa mapema sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo aliwashuhudisha viumbe wake baada ya kumuumba Adam alayhi salam. Sisi ahlu sunna tukaukataa uongozi wa Ali bin Abi Talib, na ambao ndio watu wengi, na sababu ya kuukataa ni kibri na kujifanya kuwa juu, na kundi dogo la mashia wenyewe ndio wakaukubali, wa hum ashabul yamin, na ndio watu wa ashabul yamin. Kwenye Qur'an wametajwa ashabul yamin, si ndio? Katika suratul Waqi'a. Tutaishia hapa. Kesho inshallah tutaendelea na hadithi ya ngapi? Ya tatu. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza tu ya kwamba hizi ni riwaya za watu wa kundi la kwanza wanaodai ya kwamba Ushia ulianza zamani sana, tokea tu Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Adam. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.